Huduma ya uwekaji wa vyuo vikuu na vyuo vya Kenya imeongeza muda wa kutuma maombi uhamisho baina ya vyuo vikuu katika vyuo vikuu. Katika notisi, huduma ya upangaji iliongeza muda hadi tarehe 18 Agosti mwaka 2023. Wanafunzi sasa wana hadi Ijumaa kubadilisha au kuhamisha taasisi ambazo huenda hawajaridhishwa nazo. KUCCPS ilibaini kuwa mabadiliko hayo yalisababisha changamoto zilizojitokeza wakati wa kufanya malipo ya M-Pesa. Nikinukuu ni kwamba chaguo la malipo ya KUCCPS M-Pesa imerejeshwa. Ombi la uhamisho kati ya taasisi limeongezwa hadi Ijumaa Agosti 18 mwaka 2023 ili kufidia ukatizaji huo mfupi. Mwisho wa nukuu. Hapo awali tarehe ya mwisho ya kutuma maombi ilikuwa Agosti 15. Wanafunzi wanaotaka kutuma maombi wamehimizwa kutuma maombi yao kwenye lango la wanafunzi la KUCCPS http students.kuccps.net. Waombaji watatozwa ada ya kusadiki maombi ya 1,000 kwa kila ombi. Ili mtu astahiki uhamisho, mwombaji awe amewekwa katika programu anayotafuta uhamisho kutoka. Kwa kuongezea, programu iliyotumika lazima iwe inatolewa katika mwaka ambao mwombaji aliwekwa. Nikinukuu, mtu ataweza tu kutuma ombi la kuhamishwa hadi kozi ambayo mahitaji yake ya chini anayatimiza. Inasemekana notisi hiyo kwamba pia nikinukuu, waombaji wa programu za digrii lazima watimize sehemu ya kukata inayotumika kwa mwaka wao wa uwekezaji. Mwisho wa nukuu. Zaidi ya hayo, mwombaji anaweza tu kutuma maombi ya kuhamisha kwa programu moja na atahamisha mara moja tu kwa muda wa programu iliyowekwa. Mie wenu ni Ken